Tunaangazia taarifa ambapo waandishi wa habari katika kaunti ya Meru waliandamana mjini Nkubu baada ya kuhudhuria kesi mahakamani dhidi ya mwalimu mkuu aliyekabiliana ama anayekabiliwa na madai ya kuwashambulia waandishi wa habari na kuharibu vifaa vyao vyenye thamani ya takriban shilingi 30,000. Kesi hiyo ilisikizwa na hakimu Solomon Ngetich huku mshukiwa mkuu Mugambi Gundhari akikanusha mashtaka mawili yaliyowasilishwa dhidi yake. Hata hivyo, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 au pesa taslim 30,000. Tukio hilo lilitokea baada ya wanahabari wawili kuitikia wito kutoka kwa wazazi waliodai kuwa watoto wao walikuwa wakipata mateso kutoka kwa mwalimu mkuu huyo. Kesi hiyo imeratibiwa kutajwa tena tarehe 30 Julai mwaka 2025.
And unlawfully damaged one microphone and a camera tripod stand, all valued at Kenya shillings 30,000, the property of Festus Mwenda Mweti. True or not true?
Not true, Your Honor.
And the accused person is granted bond of 50,000 with one surety or cash bail of Kenya shillings 30,000. The case will be mentioned on 30th of July 2025 for pre-trial directions.
Mwalimu mkuu wa shule ya Buria King'ori, ya shule ya msingi, aliwacharaza wanahabari na kuvunja vyombo vyao vya habari wakati ambapo walikuwa wakichukua habari pale karibu na shule, kutokana na malalamishi ya wazazi ambao wamekuwa wakilalama huyu mwalimu amekuwa akiwaumiza watoto wao, amekuwa akiwapiga, amekuwa akitumia lugha ambayo haifai.